Sana TV.
Tunataka kuyaeleza mazishi ya Kiislamu kikamilifu. Waislamu wengi wanajua mazishi kwa sura ya ujumla, lakini lile moja moja katika kazi za mazishi watu wengi hawajui, na hiyo imesababisha Muislamu akenda msibani kimsingi hajui pale msibani kazi yake ni nini. Yaani anakwenda msibani huku hajui anatakiwa kwenda kufanyaje. Amekwenda tu, yatakayotokea hapo atayadaka ashiriki, lakini kama yeye hasa kazi yake pale msibani ni nini, wallahi Waislamu wengi hawajui. Kuna haja hili jambo kulitolea muhadhara mzima ili Waislamu wajue ukienda msibani kazi yako hasa unakwenda kufanya nini. Kazi nyingi pale msibani hazikuhusu kwa hakika. Habari ya kumuosha maiti sio yako, haikuhusu. Kuosha maiti kuna watu wake, na hasa ndugu wa yule alokufa, we huhusiki. Kumtia kwenye sanda pia sio kazi yako, watamtia kwenye sanda wale wale waliomkosha. Kule kuingia kaburini kumzika pia wanaingia wachache, watatu, watano, saba, hata mtu mmoja anatosha. Na kule kufukia pia sio watu wengi ndo wanafukia, watu wengi wako chini ya miembe na miti wamekaa. Sasa umekuja msibani kufanyaje? Kitu gani kimekuleta msibani? Lazima ujue. Kama hujui kilichokuleta msibani, kuja msibani na kutokuja, bora kutokuja. Yani bora usije kabisa, kwa sababu kama hujui kazi yako na kwa hiyo hutoifanya, basi bora hata usije. Imefika mahala kumegeuzwa msiba kuwa ni jambo la ada na sio ibada. Kumbe msibani ni ibada. Yale yote yanofanywa msibani, yale watu wanaabudu, ni ibada ile, na kwa kuwa ni ibada wanalipwa. Sasa unakwenda kwenye kazi ambayo hujui kazi yako ni nini, inafanywaje, na watu wamekwenda wanalipwa, we hulipwi. Kwenda na kutokwenda bora nini? Bora usende. Waislamu nawaambia, msibani hujui kazi yako wala hutoifanya, hujui unatakiwa nini, ndio la lazima, na umekwenda. Hivi kwenda na kutokwenda bora nini? Hamjui? Najua mnajua jibu hapa, lakini najua miongoni mwa wasiojua kufanya mmoja mie, unajijua hivyo. Sema tu, yani hujui la kufanya na umekwenda. Kwa hiyo kwenda na kuacha kwenda bora nini? Bora usende. Sasa tunatakiwa twende kwa wingi msibani, lakini tukafanye nini? Huu muhadhara Jumatatu ijayo inshallah tutaeleza taratibu mazishi ndio nini. Tunawaomba muje wengi, alikeni watu misikitini, tutapeleka taarifa, tuusomeshe msiba wa Kiislamu unavyotakiwa kuwa, ili msiba ubaki na sura ya ibada na sio sura ya ada. Ili ni tangazo la imamu mkuu, amenitaka nitangaze hivyo na nimeshamaliza hiyo kazi. Nukta ya pili, tulisomeshana habari ya sala Ijumaa kadhaa nyuma. Ninaamini nyote mnakumbuka. Kama kuna alomsahau, Mungu amrehemu amsaidie, lakini naamini mnakumbuka hivyo. Sitaki kurejea tulikotoka. Leo nataka niseme jambo moja kifupi kuhusu ibada ya sala. Nilisema hapa sala ina masharti mangapi? Anayekumbuka aseme idadi. Ina masharti saba. Moja kati ya masharti saba ya kusali ni tahara. Lazima mtu ataharike na hadath, ataharike na najisi. Miongoni mwa kutaharika na hadath na najisi ni kukoga. Inabidi Muislamu akoge. Waislamu wenzangu, hapa kwenye kukoga ndio jambo langu la leo. Kuoga, kukoga ni mambo mawili tu ndio kuoga. Na kusudia mambo mawili ya lazima kuoga. La kwanza ni kunuia, la pili ni kueneza maji mwili mzima. Baada najasa, izalati najasati awala. Ukishaondoa najisi mwilini, ukaeneza maji mwilini na umenuia, tayari umeoga. Hata kama hujatumia sabuni, hata kama hujajisugua, hata kama kuna pipa la maji ukanuia, ukaingia kwenye pipa la maji ukazama, ukitoka umeshaoga. Kuoga ni kunuia na kueneza maji mwili mzima. Kwa nini nimesema hichi kitu? Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakoga maji yanaitwa pishi. Kana yaghtasilu biswa'i, pishi moja.
Ni kama kidumu cha sadolini kile kidogo cha lita 5 kile, ndio maji Mtume alikuwa anakoga hayo, naye anamtosha. Sie baada ya kutoka bafuni kuoga tena maji mengi, sie tunaoga maji mengi. Kuna mtu ukimpimia maji aloyatumia bafuni kuoga, unaweza kupata pipa moja, nusu pipa, kaoga mtu mmoja nusu pipa, kwa sababu akishaingia bafuni kwanza, akifika anafungua maji, ana testi hapo, yakishakuwa yapo hafungi. Sasa anakwenda pembeni kuvua nguo taratibu, anafungua koti lake taratibu, maji yanakwenda. Akimaliza kufungua koti anatoa mswaki, anauroesha kwanza pale mswaki uroe, alafu anatia mswaki gradually, hana haraka. Akishamaliza mswaki, wengine wana mambo makubwa, anaosha kanda mbili zake kwanza, anafua kanda mbili zitoke safi bafuni. Kuna na muda wa kuosha ndala, maji yanaenda. Mimi nimeshangaa mpaka ndala zinafuliwa bafuni huko. Huyo anajiandaa na Ijumaa, huyo anaanza kupata madhambi ya swala toka yuko bafuni. Inna Allaha la yuhibbul musrifin, Mwenyezi Mungu hawapendi wanaotumia vitu ovyo ovyo. Dhambi za israfu zinaanzia bafuni. Akimaliza kuosha kanda mbili, vituko viko vingi. Mwingine ana kijiwakati mahususi cha kusugua mguu huku chini, ana kijiwe kule bafuni, anakaa kitako hasa anasugua mguu ule, huu mguu mmoja robo saa, huu hivyo. Ndio preparation ya kuoga hiyo. Nusu saa inakwisha, kamwaga maji. Haya maji ukiyapima haya tumepata kiasi gani? Hajajaza pipa huyu. Sasa unaoga mtu mmoja pipa moja, mtu mmoja, haiwezekani. Kuna watu wana dhiki ya maji, tena nchi hii hii, usizani nchi za mbali za Kiarabu. Hapa Tanzania kuna dhiki za maji. Watu wanatoka asubuhi wanarudi mchana, ana ndoo moja tu. Hiyo ndoo moja ni kunywa na kupikia. Kuoga utajua mwenyewe, utatayamamu huko. Mtu anaoga kwa wiki mara mbili mara moja, wengine mpaka wameshakuwa rangi zao mpaka acheke ndio jua huyu fulani huyu, kwa kucheka. Asipocheka humjui, kwa sababu maji hamna. We Dar es Salaam hapa unaoga pipa zima, unamuudhi Allah ndio uje msikitini. Unakuja msikitini ushamkorofisha Mungu kwanza. Huyo alioga pipa moja akitoka bafuni haitoshi, akifika huku nje anatafuta kijagi na birika, anasimama pale sasa anatawadha huyo. Aliyewambia nani kwamba ukioga ukatawadhe? Haya maneno kasema nani? Hakuna mahala kwenye dini hii paliposema ukishaoga sasa ukatawadhe. Aliyeoga akimaliza kashatawadha kabisa. Waislamu mnanielewa? Yaani ukioga ukimaliza ndo umeshatawadha hivyo tena. Ukimuona mtu kaoga halafu katoka nje anatawadha, nisameheni lugha nitakayoitumia, ujue wazi huyu kuoga hajui. Yaani vile kuoga kunavyofundishwa na Uislamu hajui. Anayejua kuoga Kiislamu akishakoga ndo kashatawadha, anaingia kusali. Mnanifahamu? Ndio maana ya maneno haya. Sasa ibaki unafanyaje? Utaogaje? Na maswali mnayo mengi hapa, lakini swali kubwa kuliko yote ni hivi, nikioga sinajishikashika sehemu za siri? Ndo swali lenu hilo. Nikijishika udhu si umetoka? Na mimi nakwambia unajishika kwa nini? Unajishika sehemu za siri za nini? Iko hivi, nifuatilieni vizuri. Sheria inasema ukifika bafuni kabla ya chochote kuna alistinjau awala, unaanza kwanza kukosha hizo sehemu za siri. Ndio jambo la kwanza kwenye kuoga. Kuoga si kunatanguliwa na kuondoa najisi. Kuondoa najisi ni kustanji, na kustanji ni kujisafisha sehemu za siri. Hii kazi ya kustanji ukiifanya, tumia na sabuni kabisa, kama kuna dodoki huko litumie kabisa, ili ukitoka sehemu ya siri ushatoka, hurudi tena. Usitoke baadaye ukarudi tena, utahitaji ukatawadhe nje. Wajuzi wanaoga hivyo. Ukishamaliza kusafisha sehemu za siri ushaagana nazo, kama sabuni ushapaka, habari imekwisha. Cha pili katika kuoga ni kutawadha, alwudhu kabla alghasli. Mtu ni sunna ya Mtume Muhammad atawadhe kabla hajakoga. Unakoga janaba ni sunna, unatawadha kwanza kabla hujakoga. Haya, umesha stanji, ushakuwa sawa, ushatawadha ule udhu wa ibada, maana udhu hauingii. Ukitawadha una janaba kabla ya kukoga hutohariki, kwa sababu udhu ule ni wa ibada, sio udhu wa kujitoharisha. Taabudan mutabaa, Ni kumfuata tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ushastanji, ushajiswafisha, ushatawadha, kilichobaki unaoga sehemu zingine, na ile mitaa inayokutisha hupiti tena, maana ushatoka mitaa hiyo. Ile mitaa si ushamaliza usafi wake, usipite tena. Koga sehemu zingine, ukimaliza kukoga nenda zako kasali. Na kipimo, kutawadha ni kuondoa hadathi ndogo, alhadathul asghari. Kuoga ni kuondoa hadathi kubwa. Waislamu wenzangu, ukishaondoa jambo kubwa, dogo linabaki linaondoka. Yaani umeshaondoa jambo kubwa, halipo, lile dogo bado lipo. Anawapa mfano, ngoja niwapeni mfano. Yaani wamekuja wavamizi Dar es Salaam, Mungu atulinde atuachie amani. Kwenye mji wamekuja watu waovu, walipouvamia mji wa kwanza kwenye mji ule wameuliwa makomando. Yaani kuna komandos wameshauawa. Akishauawa komando, askari wa sita anabaki? Anijibuni nyie. Yaani komando kashauawa na adui aliyekuja, yule mgambo wa jiji anabakia? Atakimbia, atasimama Ukonga, anaenda simama Pugu, askari wa jiji, kama komando kafa. Kwa mfano huu, kule kuoga ndiyo komando, kutawadha ni askari wa jiji. Ukishaoga vizuri, kutawadha basi. Kwani kutawadha ni nini? Kutawadha ni mambo mawili tu, ndugu Waislamu. Hapa hatutaki kubahatisha maneno, tukatufundishane dini ya uhakika. Kutawadha ni kunuia na kukosha baadhi ya viungo, si ndio kutawadha hivyo? Kutawadha ni kunuia. Kwa nini kunuia? Kwa sababu kutawadha ni ibada. Wa qala al-Mustafa innama al-a'malu binniyati. Kutawadha ni ibada na lazima ibada inatakania. Ukishanuia unakosha baadhi ya viungo, ndiyo kutawadha. Kule bafuni ulipokuwepo, nia pia umeweka, si umenuia bafuni? Na waitu rafa al-hadath al-akbar kwa mfano, na waitu taharata lilkadha, si umenuia? Umeshanuia tayari. Na vile viungo unavokuja kuvikosha kwenye kutawadha, hadi ukimaliza kukoga umevikosha bado? Twendeni taratibu. Kutawadha ni kunuia na kuosha viungo, na ukikoga vile viungo vyote vya kutawadha bafuni vyote umevikosha. Ina maana kutawadha kushapatikana kabisa. Tutumie neema ya maji vizuri. Ukishatawadha umekoga vizuri, we hakikisha ushakoga sawa, nenda kasali. Na ndio wanaofanya watu wote waliojua. Huchukui tena birika ya maji nje ukamwage maji, mnanielewa? Usende nje kumwaga maji ukasema natawadha, unamwaga maji, umeshatawadha bafuni. Kwa hiyo nukta nataka muichukue leo, ukienda kuoga tumia maji machache, usifanye israfu kwenye maji. Ukishatumia yale maji machache, hayo hayo ulioga na ndo hayo hayo umetawadha. La mwisho, liko swali jingine, hata sijui rangi yake, maana maswali yana rangi haya na najua hapa lipo swali jingine linakuwa hivi, hasa kutawadha nitawadhie chooni? Pana watu wana swali hilo, niwe nimetawadha, kwani chooni unatawadhia? Mambo mengine mimi naogopa kidogo hata kusema. Kwani alosema chooni utawadhie wapi? Alosema chooni hakutawadhiwi nani? Yaani aloye kuambia hivi chooni, sijajua kama unaogopa ukitia udhu hauingii au yale maji yameharibika, sijui maana yake nini. Uko chooni unatawadha na ukikoga ndo umeshatawadha. Nataka muondoke na kitu hichi leo. Naruhusu maswali matatu, msiondoke mkauliza huko, ulizeni hapa. Nimeshawaambia hivi, aliyetawadha akakoga bafuni na kutawadha tayari, mmenielewa Waislamu? Bora ajue kukoga vizuri, aweke nia yake vizuri, asafishe sehemu zilizomtisha kabisa, akoge akitoka bafuni na udhu tayari, basi. Na hiyo ndio dini, na vitabu vyote vinasema hivyo. Sasa ikija ikatokea umemaliza kukoga, umemaliza, umetoka nje, una na kijagi pale mbele unatawadha, ili ni tatizo kwa sababu ushatawadha tayari. Ndilo jambo nataka tuondoke nao leo. Kabla ya hivyo, kwa heshima yenu juu ya nukta ya leo, ni sharti ya sala kujitaharisha, kuanzia kuoga na kutawadha. Lakini aliyekoga tayari kashatawadha, bora ajue kukoga ni namna gani. Na nimetangulia kusema kuoga ni vitu vingapi?
Viwili tu ni nia na kueneza maji mwili mzima. Hiyo tayari mtu kakoga. Na ruhusu maswali matatu. Maswali hakuna na furahi, na upande mwingine na huzunika, kwa sababu sura ni mbili. Likitolewa somo na ukaona hamna swali kabisa, ujue umeeleweka sana mpaka swali hamna, au ujue hujaeleweka kabisa. Sasa kuna furaha. Haya, maswali yako, bismillah. Anasema kuoga mtu aoge na nguo au aoge uchi, lakini lugha nzuri aoge na nguo au bila nguo. Kuna baadhi ya alfadhi ngumu kidogo kuzitamka. Si sharti kuvaa nguo au kuto kuvaa nguo, si sharti kwenye kuoga. Anayeona anapenda aoge na nguo zake, ruhusa, wacha aoge, bora ithibiti kuwa maji yameenea mwili mzima. Na anayeona aoge bila nguo aoge, lakini kawaida ya duniani hapa, na hizi kawaida za duniani mzijue zinaitwa urfu, ndio zinaitwa kawaida hizi. Wal adatu muhakama, watu wote toka mwanzo wa dunia mpaka leo kawaida yao wakioga, nijibuni nyie, wanaoga na nguo bila nguo, ndio kawaida hiyo. Lakini kama ataona mtu bana, leo nimetamani nioge na suti hii, haya avae suti, hamna neno, bora maji yaenee. Leo naoga na juba, oga tu na juba, lakini maji yaenee. Si sharti kuvaa au kutokuvaa nguo katika kuoga, sharti ni maji kuenea mwili mzima. Wallahu a'lam. Naam Sheikh. Swali lako lina sura mbili ya majibu. Sura ya kwanza, kuoga kwako kutakuwa hakufai. Sura ya pili, kuoga kunafaa. Kuna kitu katika kuoga na kutawadha kinaitwa muwalatu. Al muwalatu, yani kufululiza. Na kufululiza kwa lugha ya sheria ni kwamba kisikauke kiungo kimoja kabla hujakosha kiungo kingine. Kwa watu wenye afya njema kama tulivyo wengi wetu, na Mwenyezi Mungu atupe afya inshallah. Kwa wenye afya njema huu muwalatu sio lazima, huu ni sunna. Lakini kwa wenye maradhi ya aina mbili, kuna mtu anaitwa mustahadha, mwanamke anaumwa damu ya ugonjwa, ambaye anapata damu si hedhi wala sio nifasi, ila ni damu ya ugonjwa, huitwa mustahadha. Na mgonjwa wa pili ni mtu mwenye maradhi ya kutokwa na haja ndogo isiyosimama, anaitwa salisil bauli. Hawa wenye sura hii kule kufululiza kwao ni lazima, yani lazima ahakikishe kiungo hakikauki kabla hajaanza kiungo kingine.